Karibu katika siku nyingine ya kipindi chako maridhawa cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Kubwa wiki hii ni Yanga, timu ya wananchi, kufikisha pointi 70 kileleni mwa ligi kuu ya NBC baada ya kuifunga Polisi Tanzania ikiwa tayari imetoa ubingwa huku ikiwa na mechi moja tu mkononi. Yanga imetoa ubingwa wa ligi kuu kabla ya mchezo dhidi ya Polisi ikitoka kuifunga Coastal Union ya Tanga mabao 3-0 juma lililopita.
I love you Yanga. Mwah.
Yanga ikiwa tayari na ubingwa wa 28 wa ligi kuu ya NBC, katikati ya juma hili imeifunga Polisi Tanzania mabao 2-0 katika mchezo wa ligi kuu. Kabla ya kuanza kwa mchezo huo, Polisi Tanzania waliweka gwaride la heshima kwa Yanga, kwani tayari ni mabingwa wa msimu huu na wachezaji wa timu ya wananchi wakapita katikati yao. Katika mchezo huo, Feisal Salum Feitoto alifungia Yanga bao la kwanza dakika ya 13 akimalizia pasi safi na nzuri ya Fiston Mayele.
Twendeni mbele, Hussein Bakari Rashid wanapoteza mali sasa. Dr. Khalid Aucho anamwekea King Mayele, sasa ni Faisal! Bao zuri kabisa, bao la kijeuni linafungwa na kiungo maridadi, kiungo fundi wa kandanda, ni mwamba sana Feisal Salum Feitoto Abdallah. Machampioni wa soka la Tanzania wanafurahia, champions of all time. Kuna magoli yanafungwa mpaka unabaki unashangaa, huwezi ukaamini macho yake kama unaweza kuweka vitu kama vile Dr. Khalid Aucho. Mayele akamgandia mtu mwilini mwake, akampa mwili na akatulia kama vile maji ya mtungi, na Faisal Salum amekevu na mguu wake wa kushoto, weka bao la kideuni sana. Kevin Kendeleze Alfred akibaki ana cha kufanya na shangaa tu, nimefungwaje hapa, likiwa ni bao la sita kwa Faisal Salum. Assist nzuri sana ya Mayele, ni assist ya tano sasa akiwa na bao 16.
Dakika 5 baadaye Chico Ushindi aliifungia Yanga bao la pili na kuamsha shangwe kwa mashabiki wa timu ya wananchi.
Ibrahim Bacca cheza pasi kimakosa, Adam Tarik, lakini Dickson Job anawahi vizuri kabisa. David Bryson, Salma Bubakar Shoboy, Chico Ushindi wa kubanza, Chico Afana laki mwanaume amezaliwa upya. Chico Ushindi wa kubanza anarejea katika ubora wake. Chico Ushindi wa kubanza anaachia kombora na kufuata Sojaa Pembe Juma Shaban. Wakongo wameamua kuchapa fimbo tu, ni fimbo ni kucharaza. Wanacharazaji maaskari wa polisi Tanzania. Polisi wapo korokoroni sasa, wako juu ya defender, wameshikwa wao 2-0. Furaha imezidi kina kwa wananchi wakifurahia mabao mazuri yakifungwa hapa, mabao makali kweli kweli, mabao mazuri kabisa. Tazama Chico ambavyo ametengeneza nafasi na kuachia katika engo ambayo golikipa alijaribu kwenda, ameisha kuona mpira ukienda kutikisa nyavu zake. 2-0 on scoreboard.
Ushindi huo kama jina lake umeifanya Yanga kufikisha pointi 70 baada ya kucheza michezo 28 na kupata ushindi mara 21 huku ikitoa sare mara 7. Yanga, timu ya wananchi, haijapoteza mchezo hata mmoja. Yanga imebakisha mechi mbili ambapo Jumamosi hii ya Juni 25 itacheza dhidi ya Mbeya City jijini Mbeya kabla ya kumalizia ligi na Mtibwa Sugar Juni 29 ya mwaka huu. Yanga itakabidhiwa kombe Juni 25 mwaka huu kwenye uwanja wa Sokoine huko jijini Mbeya baada ya kuivaa Mbeya City. Kuelekea mchezo dhidi ya Mbeya City, kikosi cha Yanga Alhamis hii kimewasili jijini Mbeya tayari kwa mchezo utakaochezwa Jumamosi ya wiki hii. Na ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema maandalizi kwa mchezo huo yapo tayari, na kubwa zaidi ni kwa mashabiki wa Mbeya kuipokea timu yao na ili kuweka sawa mchakato wa kukabidhiwa kombe.
Kwa namna yoyote, wanayanga wa Mbeya, Iringa, Songwe tujumuike kwenye uwanja wa CCM Sokoine kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo na kushuhudia historia. Tunakabidhiwa taji la 28. Hapa niko na kapteni ambaye Bakari Nondo Mwamnyeto. Iwe isiwe, Jumamosi kesho ni siku ambayo lazima kwa hapa liinuke kuashiria kwamba tunatawazwa rasmi na kupewa kombe letu rasmi kuwa mabingwa wapya wa Tanzania bara, mabingwa wapya wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Kwanza tunachukua kombe kwa mara ya kwanza, ilikuwa na mdhamini mpya, tunachukua kombe likiwa jipya, umeona? Alafu tunachukua katika ardhi ambayo tunaamini kwamba mbunge wa pale ni mwana Simba, na tumeambiwa kwamba amealikwa, atakuwepo sehemu ya kushuhudia jinsi ambavyo tunakabidhiwa kombe letu.
Tuna furaha timu pamoja na benchi la ufundi, timu nzima, viongozi kwa kuweza kwenda kuinua kombe ikiwa mkoa wa Mbeya. Tunaomba mashabiki wa Mbeya wajitokeze kwa wingi, kwani kwa itakuwa ni historia kombe wa Yanga waweza kupewa kombe la 28 ikiwa katika mkoa wao. Tunaomba itokeze kwa wingi. Sisi kama wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wamepanga vizuri. Tunajua kombe, lakini tunataka kuweka historia nyingine, tuchukue kombe bila kufungwa, na imani tunaweza kufanikisha hilo. Sisi hatuna cha kuongea, tunaomba tu mashabiki na wapenzi waje kwa wingi siku ya mechi ya Mbeya.
Kwa upande wake, kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze ameelezea jinsi safari ya ubingwa wa Yanga ilivyokuwa mpaka walivyofanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC.
Sisi benchi la ufundi kwa kuona wachezaji, management, sana sana mashabiki. Mashabiki walikuwa wana ndoto hii ya kutoa taji la bingwa la NBC, kuona tumelifanikisha. Kuona tumelifanikisha, lakini pia tumelifanikisha juu ya uwezo wametupatia, juu ya support wametupatia sana sana mashabiki. Tumeenda mikoani mbalimbali sana kwenye hii ligi na tumepata sapoti kubwa tokea tunafika kila mkoa. Naweza sema kama tumeanza ligi vizuri katika mechi za mwanzo, tukafunga mechi za mwanzo, tukaenda Lindi, tukagawa, ikakuwa kama doubt inaanza, lakini kitu kizuri ni juu mechi ya kufuata ile ya Lindi tukaifunga. Sasa ikabakia inatupatia ile motivation. Naweza sema kama kwenye huu mwaka kitu kizuri tumepata deep squad yenye iko deep. Juu kuna wakati tumefika, naweza sema kama mwezi wa pili tulikuwa tuna majeruhi mengi, na pia mbele hatujaenda kwa mwezi wa pili tumeenda vizuri kwenye ligi, afu tukaenda kwenye mechi za Mapinduzi. Kwenye mechi za Mapinduzi hatujafanya vizuri, lakini tunajua juu ya nini hatukufanya vizuri. Hatukusudia kufanya vibaya, lakini tunajua juu ya nini hatukufanya vizuri. Sasa sisi kama benchi la ufundi tulikuwa tunaona kama ni kweli hatujafanya vizuri, lakini reasons tunazijua, na ndio maana tulikuwa kama hatuko watu wamepanic. Wakati tunacheza ligi, naweza sema kama mechi yenye tumeenda kucheza na Azam katika mzunguko wa kwanza tukafunga goli 2-0, ni mechi yenye imetupandisha kidogo katika confidence, kuona kama tunaweza tukafunga timu yenye iko inapigania zile fasi za mbele, na pia bila kuifunga tu, na domination kubwa sana, na domination kubwa ile sasa ikatupatia ile hali ya kujiaminia, na pia inaturahisishia sisi walimu kuwaonesha wachezaji kama tunaweza tukacheza vizuri na tukashinda.
Kikosi cha vijana cha Yanga kimeendelea na mazoezi na mechi za kirafiki kujiweka sawa Kabla ya kuanza kwa ligi kuu ya vijana chini ya miaka 20 itakayoanza hivi karibuni, lakini pia michuano ya Kambiaso.
Vijana walianja ligi 17, walianja ligi mechi ya ine hii. Bo tunaendelea vizuri, tulifungwa mechi ya kwanza tukawina mbili iliyofuata, na hii ndio mechi ya ine, na kwa hiyo watoto hao wanaendelea vizuri, na kitu kikubwa kenye mi naona kama haiwezi fanyika, unaona hii mi siwezi ita kama mashindano ya 17. Hii ni mashindano ya vijana matimu nyingi inaleta wachezaji wena miaka 20, 22, wanachezesha wachezaji wakubwa wakubwa. Wachezaji wakubwa wakubwa. Nili hapa hatuna hata mchezaji mmoja mmoja anapitia miaka 18. Watoto wetu hawa. Kuna matimu mingi tunacheza nayo wanachezesha wachezaji wa miaka 19, 20, utaona mwingine mzee 22. Sasa ligi kane. Unasikia hii sio vizuri. Nalisumulia na TD, technical director wa Federation, nikamwambia, alikuwa hapa, nikamwambia angalia hii sio vizuri, inafaa waangalilie mambo kwa miaka na ukuja. Tunajiandaa vizuri, timu ya under 20 wanaingia kempo kwa kutayarisha maandalizi ya ligi kuu yao itaanza tarehe 6. Wataanza ligi na kumaliza ligi kuu hii ya under 20 kutakuwa ile mashindano ya Kambiaso. Tunajitayarisha vizuri na wachezaji tunawaambia lazima namna gani tunawategemea. Kuna wachezaji moja mbili, nadhani kama tukakubaliana na kocha Nabi mechi ya mwisho wale wachezaji wawili tunaweza tukawaona kwa timu kubwa. Kitu naona Yanga wanakomaa, wanaendelea viongozi sasa vile RC, unajua wanatengeneza timu kila mwaka tokea walifika, tokea mzamini wetu alifika. Ukiangalia kila mwaka timu inapanda, kila mwaka timu inapanda. Na kufuatana na kisu unatoka kusema kwa usajili, nadhani kama mwaka uliopita huyu kabla ligi kwanza naliwaambia wanafanya usajili wa akili sana. Wanatoa wachezaji wengi wenyewe wiko na ile experience ya mamechi kubwa, wanacheza ma Champions League, wengi wiko timu ya taifa kubwa. Na hiyo ukiangalia usajili unaendelea kufanyika, ni usajili wenye itakuwa vile vile. Kufuatana na usajili na watu wenyewe wiko mu listing ya usajili ni watu wenye wanadhani watatupatia faida kubwa na kuendelea hii ushindano wa Afrika, Champions League itakuwa neno kubwa sana na itakuwa vizuri sana kwa timu yetu mwaka unaokuja.
Tawi la Yanga la Chimala lililopo wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya wameupongeza uongozi wa klabu hiyo kwa mikakati yake thabiti kwa msimu huu hadi kuchukua ubingwa, na kilichobaki sasa ni taji la kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu. Tawi la Chimala maarufu kama Kampa Kampa Tena limekuwa maarufu mkoani Mbeya kutokana na hamasa yao uwanjani, na wamejipanga kuishangilia timu yao kwenye michezo yote iliyosalia ya ligi kuu.
Kwa tuna zoezi la kugawa kadi kwa wanachama ambazo tulishawaandikisha na tumepeleka Dar es Salaam, zimerudi kwa ajili ya kuiunga klabu ya Young Africans. Na jambo jingine, tulikuwa tuna jambo la kugawa fomu kwa ajili ya kugombea viongozi ngazi za tawi letu la Kampa Kampa tena tawi la Chimala. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru GSM, naamini mwaka huu sisi ni mabingwa, na kama tawi tumejipanga kwamba mechi ya Yanga na Coastal Union ambayo itachezwa Dar es Salaam tutakwenda, tunaamini tutakwenda kuzitafuta pointi tatu kwa ajili ya kukabidhiwa ubingwa. Lakini pili, tunapanga kwenda Tanga, Arusha mwezi wa 7 kwa ajili ya fainali ya Azam Federation. Sisi kama tawi tumejipanga, tutakwenda, tutapitia Dodoma, tutakwenda Manyara, tutaingia Tarangire, tutaangalia mbuga za wanyama. Baada hapo tutakwenda Arusha kwa ajili ya kuangalia mechi.
Kwa majina naitwa Tusakumbona Adam Mwantemele, natoka Mbeya, tawi la Kampa Kampa Tena Chimala. Na tunaamini ya kwamba miaka 4 hii ambayo Simba wameweza kuchukua ubingwa ni vile tu ambavyo hali ya upepo ilikuwa inapita na sio taratibu yao. Kwa hiyo sisi wenye utaratibu tumesharudi kwenye mfumo, naamini sasa tutaenda mwendo mrefu sana ambao wao watasahau kabisa.
Lakini kuelekea FA jambo limeshakuwa jepesi sana. Jambo limekuwa jepesi. Tunaamini kwamba tutatangaza ubingwa wa ligi mapema, tutaelekea kuchukua FA mapema. Kama atakayetutangazia ubingwa ndio yeye mwenyewe Coastal Union, basi ajue kabisa na FA atatukabidhi yeye mwenyewe kwa mikono yake, kwa kuwa yeye amechaguliwa na wenzake kuja kumkabidhi mfalme wa Tanzania kombe lake rasmi sasa.
Mwendo wa timu yetu umekaa vizuri, tena umekaa vizuri sana, hususan pale ukimwangalia Juma Shabani, ukimwangalia Mayele Mzewa yuko vizuri sawa. Ukija kumwangalia golikipa wetu yupo vizuri sana tena sana. Ukimwangalia Faisali, sijajua ule mguu upoje, kama una spilling unavyokuta mpira unajivuta mbele, sijajua, kwa sababu ile mechi ya juzi nikimwangalia lile goli la Faisali, linesman anamwambia kabisa refa pale kwamba ile ni offside linesman, lakini sasa sikujua ile offside iko vipi, kwa sababu goli alilofunga Faisali kutoka pale mahali mpaka kwenye goli, manake ukiita bodaboda nauli ni shilingi 6,000, unakalia 6,000 ndio unaenda. Kwa kweli mimi sina mengi zaidi ya hayo, ila kitu kimoja niombe klabu yangu ya Yanga iweke utaratibu wa kumuuza mchezaji, lakini sio mchezaji anatoka Simba anakwenda Yanga, anakwenda Yanga anatoka Simba. Hapana, iweke utaratibu jinsi wa kumuuza mchezaji. Sio mchezaji leo anakuja anaonekana mzuri, kesho anaanza kuisumbua klabu anaondoka. Iweke utaratibu mzuri wa kumuuza mchezaji. Asante sana.
Na sasa twenzetu mkoani Manyara katika tawi la Yanga la Babati, ambapo wanachama wa tawi hilo wametoa msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo kitanda, godoro, shuka na vyakula kwa familia isiyojiweza huko Imbilili Babati. Familia hiyo inakabiliwa na changamoto ya kuota nyama katika sehemu mbalimbali za miili yao. Viongozi wa tawi hilo wamesema kujitoa kwa jamii ni desturi yao na kwamba hawatoishia hapo, bali wataendelea kutoa misaada kwenye makundi mbalimbali yenye uhitaji maalum.
Mimi kama sehemu ya wananchi, raia Mtanzania kama Watanzania wengine, tunaona ni muhimu watu hawa wakapata msaada. Kwa hiyo tumefanya kwa sehemu ndogo. Ni wito wetu kuwaomba Watanzania na watu wenye mapenzi mema waweze kuwasaidia ndugu zetu hawa. Tutafurahi kuona kama watu hawa watapata huduma zaidi. Hasa mimi naona tumefanya kidogo kwenye malazi, lakini kunahitajika huduma ya kiafya. Kwa hiyo tutaomba wataalamu wetu wa afya, ikiwezekana tuombe viongozi wetu wa serikali watusaidie ili hawa watu waende kupata huduma, tuweze kujua tatizo ni nini na namna gani watasaidika. Kwa hiyo hilo hasa ni ombi letu kwa Watanzania waweze kuwasupport, lakini tukianza na viongozi wetu wa serikali.
Yaani tumeanza na huduma ya kwanza ambayo ni muhimu sana ya kila siku. Haya matibabu kwa sababu tumuuliza, amesema ni ya muda mrefu sana hili tatizo lake. La miaka karibia, eti mama amesema karibia miaka 50 na 60. Kwa hiyo ni la muda mrefu. Sasa tukasema kwa sababu tatizo la muda mrefu na hatujajua hii huduma ataipata lini, tukasema tuanze na hicho ambacho tuna uwezo nacho sisi. Kwa sababu sisi sio wataalamu wa tiba, ni wataalamu wa vitu vingine. Tukasema ni afadhali tuanze kwanza na malazi yake ili angalau tumweke vizuri kwanza. Hao mengine watakuja wataalamu watamalizia.
Kwenye jamii kama hii ni kawaida yetu na ni kawaida yetu kufanya hivi, kwa sababu hata Yanga makao makuu nao wanafanya kutoa bidhaa kama hizi kusaidia jamii kama hizi zenye matatizo kama ya aina mbalimbali. Kwa tumekuja leo kuwaunga mkono makao makuu pamoja na sisi wenyewe na jamii iliyotuzunguka, tutaendelea kutoa misaada kama hii. Kwanza kabisa tu mama yetu hapa ni binadamu mwenzetu. Tumeguswa na malazi yake yanayomsibu na pia na changamoto zake mbalimbali, tukaona tujikusanye hichi kidogo tulichokipata tukaamua kukileta hapa.
Tukirudi Pwani, Mlandizi, tawi la Yanga la Mlandizi limefanikiwa kupata uongozi mpya baada ya hivi karibuni kufanya uchaguzi wake, ambapo Michael Kitinya amechaguliwa kuwa mwenyekiti akipata kura 73. Nafasi ya katibu mkuu imeenda kwa Sofia Mkumba, huku Alfred Ngoda akichaguliwa kuwa mhazina, na viongozi hawa watahudumu kwa miaka 4.
Mwenyekiti wa tawi atakuwa Bwana Michael R. Kitinya. Makamu mwenyekiti atakuwa Bwana Halfan Bakari.
Mweka hazina ni Bwana Alfred Ngoda.
Sisi kama viongozi, ndugu zangu, sio kuja hapa kuonyesha kwamba tunaweza kuliko wengine, si kweli. Ni kwa sababu ya mgawanyo wa majukumu tu. Niombe ushirikiano huu mliouonyesha, mahudhurio haya ambayo mimi sikutegemea kwamba tungefika 70 na hakika inatutia moyo na tunaanza kwa kasi mpya.
Uchaguzi mwingine wa tawi la Yanga umefanyika hivi karibuni jijini Mwanza kwenye tawi la CCM Kirumba, wakimchagua Yusuf Manga kuwa mwenyekiti wao mpya. Manga amepata zaidi ya asilimia 90 ya kura zilizopigwa kwenye uchaguzi huo hivi karibuni, na wakati akizungumza baada ya kutangazwa mshindi, mwenyekiti huyo amesema atakachokiendeleza ni umoja na ushirikiano tawini.
Mgombea Alfani Almasi amepata kura 15 sawasawa na asilimia 35 ya kura zilizopigwa. Bwana Yusufu Manga amepata kura 28 sawasawa asilimia 60 ya kura zilizopigwa. Kwa maana hiyo basi, kwa mujibu wa katiba ya klabu ya Yanga, mimi kama mwenyekiti kamati ya uchaguzi namtangaza rasmi Bwana Yusufu Manga Matiku mwenyekiti mpya tawi la Kirumba.
Nawaahidi wananchi kwamba nitaimarisha mshikamano, upendo ndani ya tawi la Yanga Kirumba. Nitaondoa udhalimu, ufisadi wa kila aina. Nitahakikisha hata 200 inayotolewa na mwanachama lazima itakuwa katika system bora. Mimi mpaka sasa hivi ni mtu huwa wa kujitolea na wa kujitoa. Nitakuwa tayari kushirikiana na Yanga makao makuu kwa dhati kila tukio linalotokea makao makuu.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, uchaguzi wetu umeenda sawa kwa amani, umekuwa uchaguzi wa huru. Wagombea waliogombea nafasi zao, wa kushinda wameshinda, walio kura ambao hazikutosha wameridhika na matokeo. Kina mama wengi ni waoga wa nafasi hizi za kugombea, alafu kina mama gharama ya kuchukua fomu nahisi kama vile iliwatisha.
Tulianzisha mfuko wa maafa ambao mwanachama akiugua, akifiwa, sisi huwa tunaenda kumuona na tunaenda kilio na chochote, lakini tuna hisa. Hisa zile ni kwamba kila wiki mwanachama anaruhusiwa kuja kugonga hisa yake pale, lakini tunaenda kuongeza miradi mingine, miradi ambayo itakuwa inabeba tawi. Kwa mfano, tuna miradi ya kununua viti, kukodisha kwenye maharusi, matenti haya, kukodisha kwenye event mbalimbali. Kwa hiyo ni jinsi tutakavyoshirikiana na wanachama wote kuweza katika umoja na kuweza kuleta hiyo miradi na hamasa mbalimbali.
Kikubwa tu mimi kwa sababu ni sehemu ya wanachama, kwa hiyo nitawaunga mkono wale walioshinda ili kulifanya tawi letu liwe na nguvu. Pale ambapo itahitajika kutoa mchango wa aina yoyote wa mawazo, mali na nini, nitashiriki kikamilifu ili kuhakikisha kwamba Kirumba yetu inakuwa mbele na sifa yetu ambayo tumeonyesha kwa klabu ilipokuja hapa iendelee kuwepo.
David Bryson, Salma Abubakar Shoboy, Chiko ushindi wa kubanza Chiko
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi, mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Tayari Yanga bingwa, na kilichobaki sasa ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports pekee.